Yeah, it's another beautiful day as you can see, guys. Hii ni Don TV na jina langu ni Albertine Machimu Alma kama kawaida, lakini leo hii ni siku ambayo iko vizuri sana kwetu. Ni siku ambayo labda mpenzi mtazamaji hautakwenda kuisahau siku kama ya leo. Pembeni yangu kama unavyoona kuna mtu ambaye ameshavaa kofia tayari, lakini itapendeza sana ili aweze kuongea peke yake mawili matatu, aweze kujitambulisha hata kwa dakika 3 au 2. Karibu.
Kama kawaida kila mtu ananifahamu nadhani. Naitwa TREZOR PETER, mimi ni mtangazaji hapa Don TV, lakini niko hapa la kiuteja zaidi. Ni kwa sababu tu nilikuwa nimehitimu shule na ndo akaona kwamba niulize mawili matatu kupitia na hiyo journey yangu ya high school ilienda vipi mpaka sasa hivi. So niwakaribishe tu katika hii interview fupi ili tuweze kupata maswali kutoka kwa Mama Machimu pale. Nadhani ameniandalia makubwa, lakini acha mimi nimwachie mic.
Niseme kwamba sio makubwa, niseme kwanza congratulations bro, kwa kazi nzuri ambayo umekwenda kuifanya. Siku ya jana ilikuwaje?
Bana, siku ya jana ilikuwa fresh. Nilikuwa naoga pale, katika ile nyumba pale, yani bana, ndio unamaliza kabisa, unajua kwamba unaenda kuwaacha wale ambao unawapenda, kwa sababu baadhi ya watu pale kwenye shule ni ma freshmen walikuwa ni rafiki zetu, tunakwenda kuwaacha walimu wetu ambao tunawapenda, tulikwenda kuwaacha. Yeah, yani ilikuwa ni siku ambayo iko very emotional na kwa upande wangu mimi nisingependa sana kutoka, lakini unasemaga kwamba ukiacha kitu fulani ndio unaenda kwa mambo makubwa zaidi. Mimi nashukuru tu kwa Mungu kunisaidia sababu ni kitu ambacho nimekianza alafu nimekuja katika hii nchi ya kigeni. Wakati unakuja katika nchi ya kigeni inatakiwa kuangalia, sio rahisi sana kwenda kwenye high school na kumaliza. Kwa hiyo nimemshukuru Mungu kwa kunisaidia. Hiyo ni hatua ya kwanza, sijui ya pili itakuwaje, lakini ukipiga hatua ya kwanza ndio ya pili inafuata. Mimi kitu ambacho nitakimisi zaidi kwenye high school itakuwa ni utoto. Wakati unamaliza high school unakuwa unatoka katika ile age ya utoto. Ukikutana hata na mtu ukimwambia tu, akuuliza unaenda wapi shule, unamwambia sipo high school, tayari anachukulia kwamba wewe ni mtu mzima. So ile hali ya utoto kwanza unatoka, ile ni kitu ambacho nitakimisi. Cha pili, nitamisi sana walimu zangu. Ni kweli tumewapa struggle sana, tumetoka Afrika hatujui Kiingereza wala nini, lakini tumekuja pale wametupokea na wakatufundisha kwa hali na mali mpaka tukawa tumeelewa mpaka tumefikia kwenye hiyo hatua. So wamefanya kazi nzuri sana na kubwa sana. So mimi acha niwape hizo credit kwa kusema tu kwamba nitawamiss sana. Kingine pia nitamisi marafiki zangu ambao tutakuwa tumegraduate wote pamoja, lakini tumeenda kwenye university tofauti tofauti. So hiyo inakuwa kwamba ni mtengano ndani ya jamii kiurafiki. Yeah, so kwa sababu labda tunaweza kuwa tulikuwa tunaenda kwenye shule moja, sasa hivi huyu ameenda kwenye university fulani, huyu naye akaenda kwenye university fulani. So itakuwa ni kitu kigumu sana kwa kufanya kwa sababu unaenda ku make new friend, wale mafriend wako wengine wote unakuwa unaacha. So nitawamisi pia. Mimi ningesema tu kwamba katika kila kitu lazima ugumu uwepo. Siwezi nikasema kwamba nilikuwa mwepesi sana kupitia hii hatua mpaka nifikie kumaliza. Kila kitu kigumu lazima kina uzuri wake hapo mbele. So usichukulie kwamba kitu kiko kepesi alafu kaenda nayo kwa uwepesi, kwa sababu ukienda na kitu cha uwepesi na kikiwa kipya lazima utafeli. So nimejikaza sana, kweli struggles zilikuwepo kwa sababu hii lugha sio ya kwetu, alafu tunawekwa kwenye maklasi na wazungu, so hatuelewi kitu gani wanaongea. Mimi nakumbuka miaka 2 iliyopita nilikuja hapa Marekani, nilikuwa na miaka kama 10, sitaki kusema miaka yangu sana, lakini nilipofika hapa nilipata ile chance ya kwenda high school. Lakini nilipokwenda high school ingekuwa kwamba nilikuwa mtu wa kuvunjika moyo ghafla, basi singeendelea, kwa sababu nilipofika nilijikuta yani sielewi kitu kwa sababu sijui lugha. So unaingia kwenye class unaona kila mtu anakuona kama haufai vile, wanaongea wao uelewi. So ni sawa sana mzungu hata ukimchukua hapo mpeleke Afrika itakuwa ni hivyo hivyo. So mimi ambayo ningesema kwamba sio easy, sio chepesi, na wazazi wetu watu support na waseme tu congratulations kwa hiki ambacho kumekifanya, kwa sababu si chepesi, sio chepesi kabisa. Na sasa katika hilo swala la lugha ni kitu kigumu sana, lakini tumejikaza, tumejikokomaza, tumekaza moyo na ndio maana tumefikia hapa. So mimi sitosema kwamba I'm proud of myself kwa sababu ndio bado naanza safari, lakini ningesema kwamba kwa yoyote yule ambaye amegraduate mimi nitampa tu hongera sana kwa hilo.
Asante sana ndugu Trezor. Nafikiri kwamba kuna mwingine anaweza akasema no, Trezor kuna mtu ambaye amempush kwa sababu siku hiyo ya jana kuna kitu ambacho kimeenda vizuri sana kama tulivyoona sisi ambao tuliohudhuria pale kwenye mambo yenu yale ya kupewa pewa hivyo vyeti na nini na nini, lakini kwenye class day nafikiri Kwenye class day yako ulipewa scholarship na kwenye graduation ulisimamishwa na ukaonyesha baadhi ya vitu kama vile kufanya kazi benki. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hilo?
Maisha ni safari na bahati, mimi siamini kwamba bahati ipo katika maisha, sawa? Katika ukitaka kuwa maskini katika maisha yako, basi naomba uamini kwamba bahati ipo, sawa? Sababu watu wengi ambao wanaamini kwamba hii ni bahati tu ambayo imetokea, basi ndo wale ambao wanazidi kuninginia katika umaskini, sawa? Cha muhimu uamini kwamba nimefanya kitu na nimekipata kwa nguvu zangu, sawa? Kuna kitu ambacho wazungu walitushinda. Wa Afrika sisi tunasemaga kwamba tutapata kwa neema, lakini wazungu wanatuambia kwamba asiyefanya kazi na asile. So wanachukua kitu kwamba effort yako ambayo wameweka katika kitu ndio inakupa kitu fulani, sawa? So mimi nimepewa scholarship, zipo nyingi tu ambayo nimepewa, lakini hiyo kubwa ambayo ilitangazwa pale kwenye nani graduation ni ile full ride ya kusomeshwa miaka 4 shuleni. I mean, sitoweza kulipa kila kitu, lakini watu wengi labda watafikiri kwamba nimepewa tu hivi. Hapana, nimefanya kazi, sawa? GPA nilikuwa na 4.0. Kupata 4.0 GPA ni kwamba katika miaka 4 yote ya masomo usio umepata B, sawa? Ina maana klasi zako zote upite na A ndio unakuwa una maintain hiyo 4.0 GPA.
So kwa hiyo ulikuwa uko chupavu sana katika mambo ya shule.
Nimejitahidi, nimejitahidi. Nataka niwaeleweshe watu kwa sababu watu wengine watasema kwamba ni bahati tu amepata. Sio bahati, nimejituma. Na vijana wengine nataka niwaambie hiki kitu. Ni kujituma, sio kwamba ni bahati eti mtu kapata bahati fulani, hapana. Haipo hivyo. Umejituma, umepata kitu kwa sababu umefanya kazi. Na ndio maana nasemaga wazungu wamekwambia asiyefanya kazi asifanye nini? Asile, sawa. So nimetumika pale mtihani, nimechukua ACT. ACT ni mtihani mgumu sana bro. Turu ya kwanza wakati nifika hapa nimechukua ACT nilipata 14. 14 ndio nilipata, sawa. Lakini nijikaza nikaendelea kufanya tena hivyo na hivyo na hivyo, nikuja kumaliza nikapata 27, na ndio maana nimepata hiyo nani, hiyo scholarship. So mimi sitosema kwamba ni kitu cha bahati ambacho nimepata, ni kitu ambacho nimejituma na nimeweka nguvu, na mtu yoyote yule ambaye anaweza kujituma pia anaweza kafikia hapo. Yeah, of course. Yeah, hiki ndo kitu ambacho watu wengi sana huwaga wananiuliza kwamba wewe ulisomea utangazaji, umesomea wapi? Yeah, of course nilisomea utangazaji kwa sababu kila kitu na ndo kitu ambacho watu wengine wanavamia. Hata hizi media hizi, anachukua simu, anaingia live, anasema kwamba mimi tayari ni mtangazaji, mimi tayari. Hapana. Kuna kila kitu kina jinsi gani unaweza ukakifuata na kina jitihada zake, kina njia zake mpaka ufikie sehemu fulani. So sio kwamba tu unaamka tu asubuhi unachukua simu yako unaingia kwenye Facebook eti na wewe ni mtangazaji. Haipo hivyo. Unasikia Marceline? Nimechukua course ilikuwa 2000, nilikuwa na miaka 13, 2000 na ngapi? Sitakwambia kwa sababu sitaki mtu ajue miaka yangu. Hata na wewe sitaki ujue miaka yangu. So nimetoka pale, kulikuwepo na ziara fulani ambayo tulikuwa tunaenda kuichukua pale mchini Dodoma kwa sababu nilikuwa Tanzania. Sasa Dodoma ilikuwa kama ni bungeni, ni capital city, right, ya pale Tanzania. So nilienda pale, tulikuwa tunaenda ku represent kwa sababu nilikuwa kwenye bunge la watoto. Yaani bunge la watoto ni kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kuulizana maswali na majibu. Kwa wale ambao walikuwa Tanzania wanaelewa, lakini kwa mtu yoyote yule ambaye anaelewa bunge la watoto jinsi inavyokuwa, ndio tulikuwa tunatoa matatizo ya watu kwenye umati, sawa? So nitoka pale nikaenda ku represent pale Dodoma. Wakati nifika pale wakatuambia kwamba kwa sababu nyinyi watangazaji nataka mchukue kozi ya nani siku 5, tukachukua pale na tukawa certified. So sio kwamba eti nimeibuka tu hivi nikasema kwamba nataka niwe mtangazaji afu nikachukua mic nikaweka, amna. Watu tunavamia vitu, sawa? Uwezo hapa Marekani tuko nao, lakini tuelewe kwamba utangazaji si kitu cha kukurupuka. Mtu katoka zake pale kanunua vyombo, anaamka tu asubuhi hajui kama vitu gani viko vipi, ananunua vyombo, ananunua mic, ananunua nini na anafungua TV. Haipo hivyo. Mimi nataka niwashauri wenzangu, media zote hizi ambazo zipo, tujue kwamba utangazaji ni course. Kuna watu ambao wanaisomea hata wanaenda college wanasomea tu utangazaji, sawa? So tusichukulie kama game fulani, sio kama mpira tu unaenda kucheza kwa sababu unacheza, hapana. Hii ni utangazaji, ni kitu ambacho unaandika na unaweza ukawa sued for it. Yeah, kuna watu ambao wanaongea vitu ambavyo havina maana. So kama mimi mtangazaji nikutukane wewe, you know? Vitu kama hivyo unaweza ukasoma, zile ni strategy ambazo zipo.
Okay. Ningetamani kujua kwamba ni Trezor amefanya kazi ambayo labda ni kidogo inatupa power au inapatia power jamii yetu ya media, jamii nzima tu niseme, kwa sababu ni media ambayo inasikilika na jamii nzima. Lakini pia ningetamani kujua Trezor After kumaliza graduation, kwa sababu kuna vile vyeti ambavyo tunaambiwa kwamba ukitoka na cheti sijui Afrika hauwezi ukaja ukatumika na hicho cheti hapa. Kwenye hilo swala ningependa ufafanue zaidi, lakini pia ningetamani kujua kwamba tutategemea kama Trezor ataenda kufanya nini hapo mbeleni, au ataendelea na utangazaji au atachuzi option nyingine tofauti.
Well, hiyo ni swali ndefu sana, sawa. Hiyo ni swali ndefu. Kama nilivyokuambia, uliongelea hapa mwanzoni kwamba natumika kwenye bank, nafanya kazi bank, Federal Bank pale. So ni benki kubwa, watu pale wanatoka college ndio wanaingia pale. So mi nimepata vipi hiyo? So katika maisha usiwahi kujudge sana kitu ambacho utakuwa, kwa sababu sisi tuko bado wadogo, uko 18, 19, bado wewe mdogo sana. Sawa. Kufanya maamuzi hiyo inakuja na future, right? Na ni vigumu sana kuelewa kwamba wewe upo na talent fulani katika huu umri ambao tuko nao, kwa sababu ndio umri ambao vijana wanakuwa na mambo mengi kichwani, girlfriends, wanataka sijui vitu kama hivyo, muziki, yani anataka aonekane tu na wanawake, kama ni kuvaa sana, vaa sana, beba sana, ndio huo umri. Sasa huo umri ni vigumu sana kujua kwamba unataka kitu gani, unanielewa hapo? So mimi kwa upande wangu mimi naenda college, sawa, na kama nilivyokuambia nimelipiwa shule, namshukuru Mungu kwa hilo, amenisaidia. So nitaenda college, nitajua, lakini najua kwamba minor kuna kuwaga major na kupo minor. Minor yangu naweza kachukua, afadhali nichukue angalau klasi tatu au nne za utangazaji, ile iko pale, tatu ama nne tu zile zinatosha, ama mbili, hata moja ni sawa, lakini sio kwamba eti naenda pale kufanya utangazaji. Kuna kitu ambacho namaanisha kwa hilo. So watu wasiseme kwamba mimi sitaki utangazaji. Hii ni lugha nyingine, sawa? Hii ni lugha nyingine ambayo iko tofauti. Naweza nikajitahidi katika utangazaji, lakini itanishinda. Ni lugha sio ya kwangu, sijazaliwa kwenye hiyo lugha. Hapa Swahili, kweli Swahili naweza kufanya utangazaji katika Swahili na sina ufanya sasa hivi, sio kitu ambacho naweza nikasomea college. Unaona bana? So kuna vitu ambavyo naweza kaangalia tu ukasema kwamba ah, okay, so hii iko tofauti. So nitafanya kitu kingine, nafanya engineering, chemical engineering, lakini pia nitakuwa na minor ambayo itakuwa kama ni class mbili ama tatu za utangazaji. Yes.
Ni vizuri sana, lakini pia kuna muda ambao ulisema kwamba mimi kama Trezor, mimi nataka kushauri sana vijana, lakini kuna clip fulani ambayo imekwenda kuonekana kwamba oh, Trezor anatusi watu sijui wanaofanya kazi kwenye sehemu za nyama, wajui Kiingereza. Kuna yule ambaye anasema mi nataka kweli, yani nataka kweli nifanye kazi au nisome kabisa nikafanye kazi, niwe doctor, niwe sijui engineer, sijui nifanye nini, lakini labda kulingana na kauli aliyotoa Trezor siku ile kwenye clip ya Facebook ikaenda kumvunja moyo. Oh, kwa sababu nafanya kazi sijui kwenye nyama au nafanya kazi sehemu nyingine, kwa hiyo mimi nimebaki. Kwa hiyo yule ambaye amejisikia labda ana kinyongo moyoni, unaweza ukamwambia nini sasa hivi?
Mimi kwa upande wangu, na naongeaga siku zote wazi sana, najua ile swali ilikuwa ni very hard, right? Sababu kuna watu wengine kabisa walivunjika moyo. Hata nilianza kuona comedy, sijui Matema comedy, sijui watu gani walifanya hizo comedy. So mimi kwa upande wangu ni kwamba ni ile support ambayo tulikosa kupewa, sawa? Jamii ilishindwa kuelewa kwamba tumefanya kitu gani, na ndio maana nilikwambia kwamba kufikia katika hatua ya kugraduate sio chepesi, sawa? Ni kitu kigumu kabisa. Sasa jamii ilishindwa kurecognize kitu ambacho tulifanya, sawa? Sasa nani, kuliko kurecognize kile ambacho tumefanya, kutuambia congratulations, wenyewe wanaanza kutuvunja moyo na vitu kama vile sijui hawajui Kiingereza, hawajui sijui nini. Kweli nimesirika, nilikuwa very pissed off. Sasa nisema okay, so Kiingereza ina mara kitu gani? Kwa sababu wewe hujui high school iko vipi. High school iko tofauti sana. Huwezi ukapass high school kama hujui Kiingereza. Hilo ni kitu ambacho utie kwenye akili yako. Hauwezi hata siku moja ukapass high school. Sababu kuna test ambazo unatakiwa upate, kuna class ambazo unatakiwa upate, na sasa English hauwezi ukamaliza masomo kama hujapata English. Sawa? So ukiona mtu amefikia kwenye hiyo hatua ya kumaliza masomo, sio kwamba hajui Kiingereza, anakijua, na ndio maana ujue kwamba lugha iko tofauti sana. Unaweza ukajua lugha lakini ukashindwa kuiongea. Watu wajue utofauti kati ya kujua lugha na kuongea lugha. Hiyo ni kitu tofauti sana. Mimi ni mtangazaji, sawa? Naweza kawa najua kuongea Kiswahili lakini sijui Kiswahili. Tuelewe hicho kitu kwa sababu watu wana confuse hivyo vitu viwili. Sawa? Kuna watu tu wamezaliwa na ile hali ya ukimya. Haijamaanisha kwamba hajui kuongea. You know?
Mimi hapa naweza kasikia Kibembe chote ndani, lakini siwezi nikaongea. Kwa sababu gani? Sina ule ulimi wangu ni mzito. Sawa, so watu wanaanza kutujaji kwa hiyo hali kuliko kutuambia hongereni vijana, mmefanya kazi kubwa, ili watupe ile motisha ya kuendelea na masomo. Wanaanza kutuambia hatujui Kiingereza, sijui nini, hakuna kwenye ofisi ambao watatupa kazi, wapi na wapi, wapi na wapi. Sawa. Sasa mimi kitu ambacho nilizungumzia hiyo ya nyama, sikuzungumzia kwamba nimecriticize watu ambao wanafanya kazi kunyama. Kakaangu alifanya kazi kunyama. Sawa? Mama yangu, dada yangu alifanya kazi kunyama. Sawa? Kwa hiyo nime criticize mama yangu? Nime criticize kakaangu? Hamna, sijafanya hivyo. Sawa? Mimi nimeongea tu kiujumla. Sababu kuna baadhi ya watu ambao wale address hiyo issue wakaiweka personal, wakaiweka kwamba eti wenyewe ndio wanazungumzia hicho kitu. Sasa mimi nimeuliza swali, okay, sasa wewe ambao unajua hicho Kiingereza, ambao unafanya kazi kunyama, sawa? Na wewe ambaye amegraduate hapa, kuna tofauti gani? Sawa?
Kuna mtu person ambaye
Kuna baadhi ya watu personal ambao walikuja inbox, mimi sitataka kuwataja majina, lakini kuna baadhi ambao walikuja vile, na ndio maana nilitaka kuwajibu personally. Ubaya ambao nilifanya, nimeposti kwenye media na hiyo ni kitu ambacho naweza kusema yeah, samahani kwa hiyo, lakini singetakiwa kuiposti ama ni weke ni publicize kwenye media, lakini kiukweli kabisa wametuvunja moyo sana na vijana tumevunjika moyo, lakini pia nimetoa ile pale ili vijana waone kwamba wana nguvu, wana mtu fulani ambao wanaweza kuwatetea ili waongezee, kwa sababu kuna baadhi ya vijana walivunjika moyo. Ah, okay, so kwa hiyo sisi ndio hatujui Kiingereza, sisi ndio hivi na hivi, unaona bana, ndio hivyo.
Okay, lakini kuna swali ambalo kidogo nataka nikurudishe nyuma. Umepataje kazi benki au imekuwaje mpaka ukaenda kwenye kazi ya benki?
Well, ndio maana wamesema tafuteni mtapata, sawa. Kuna vijana wengi ambao wapo na opportunities zipo zinakuja hivi mbele yao, lakini wanashindwa kutafuta zile opportunities, sawa. Na aliyesema tafuteni mtapata sio mjinga, sawa. Huwezi ukategemea kwamba upate kazi tu hivi, hamna. Inatakiwa uulize.